Abdalla Muhuza, Kirumbe Shabani Ng'enda, Ahamadi Yahaya Sovu, ndugu Clayton Revocatus
Shipandu.
ndugu Maulid Mohamed
Tuko hapo.
na ndugu Moses John Bashila.
Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa mambo ya uchaguzi.
Mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Moshi Vijijini,
Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio.
wameteuliwa wagombea saba: Profesa Patrick
Moyo wangu ulikuwa.
Mzee wake na Baba Levo Diamond Platnumz ameweza kumshukuru Mungu na kuwaomba wanakigoma wote kumfanyia haya Baba Levo baada ya kupita kuwa miongoni mwa wagombea ambao watagombea katika jimbo la Kigoma. Sasa miongoni mwa watu ambao walikesha jana wakisubiria jina la Baba Levo litajwe katika wagombea ambao watagombea jimbo la Kigoma ni Diamond Platnumz. Kama katika hiyo video ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni, umeweza kumuona Diamond Platnumz jinsi gani ambavyo alikuwa analisubiria sana jina la Baba Levo ambaye ni mtoto wake kwa mujibu wa Baba Levo jinsi ambavyo anasema kuwa ni mzee wake Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz baada ya kusikia jina la Baba Levo kutajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao watagombea jimbo la Kigoma mjini, alikuja katika mtandao wake wa Instagram na kuwaomba Watanzania na wana Kigoma kumfanyia haya Baba Levo baada ya kuwa miongoni mwa watu ambao watakaogombea jimbo hilo la Kigoma. Sasa Diamond Platnumz aliweza kushare picha ya Baba Levo na kuandika haya kwenye upande wa comment. Aliweza kumshukuru Mungu kwa kusema kwamba Mungu ni mwema. Akaendelea kusema kwamba Kigoma tuendelee kumuombea na kumuunga mkono ndugu yetu Baba Levo apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia CCM na inshallah baadaye kuwa mbunge kabisa. Akaendelea kusema kwamba amini ya kwamba licha ya watu wanaomsapoti hapo Kigoma, lakini pia Baba Levo anasapoti ya watu wengi ambao hatuishi Kigoma, lakini ni wana Kigoma ambao tuna nia ya kusapoti Kigoma yetu ili izidi kupata maendeleo. Na Baba Levo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kumsapoti kwa hali na mali kuhakikisha Kigoma yetu inapata hayo maendeleo. Hapo ni nyumbani kwetu na sisi furaha yetu ni maendeleo. Naamini kwamba Baba Levo tutashirikiana naye kwa kila hali kuhakikisha maendeleo nyumbani kwetu tunayapata. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuandika hayo na kuwataka wanakigoma wote ambao wanaishi ndani ya Kigoma na nje ya Kigoma waweze kumsapoti Baba Levo, kwenye upande wa comment nilimuona Billnass alikuja kucomment na kuandika kwamba mtaalamu fundi manyumba. Baada ya Billnass kucomment hivyo, Baba Levo mwenyewe akaja kwenye upande wa comment na kusema kwamba asante sana mzee wangu, maneno yako yananipa nguvu sana mzee wangu. Mungu atujalie tubebe Kigoma yetu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wakawa wamerelate kwamba watu ambao wanatamani kumsapoti Baba Levo na ni wana Kigoma ambao wanaishi Kigoma na ambao hawaishi Kigoma, watu wakaja kuunganisha doti kwamba Alikiba ni miongoni mwa watu ambao ni Alikiba. Watu wakaja kuunganisha doti kwamba Alikiba na yeye ni mwana Kigoma, na tunafahamu Alikiba ni mtu wa Kigoma, na Alikiba pia aishi kule Kigoma kwa sasa, anaishi zake Dar es Salaam. Sasa katika wale watu ambao wanabidi waliombwa na Diamond Platnumz kumsapoti Baba Levo, basi Alikiba na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaombwa sana na Diamond Platnumz kumsapoti Baba Levo. Kwa mujibu ambavyo watu wamesoma hii caption ya Diamond Platnumz na jinsi ambavyo wameandika, watu wakagua wakaunganisha doti na kuona kabisa kwamba huu ujumbe unaenda pia kwa Alikiba, kwa sababu Kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa mtu ambaye ana fans wengi sana. Ukimwacha Diamond Platnumz hapa Bongo Bongo, huwezi kumwacha Alikiba kwa watu ambao wenye fans wengi na mashabiki ambao wanamfuatilia Alikiba. Just imagine kwamba Diamond Platnumz ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Alikiba naye akawish kwa vyovyote ambavyo anatamani kuwish kumwambia chochote Baba Levo na kuwaomba Watanzania na wana Kigoma. Just imagine kwamba Baba Levo anaweza kweli kukosa kuwa mbunge kwa hawa watu wawili wakiamua kuonesha nguvu zao kama wana Kigoma ambao wanatazamwa na kufuatiliwa na Watanzania wengi sana ambao wanaishi Kigoma na ambao hawaishi Kigoma, wakiamua kumsimamia Baba Levo, nafikiri kwamba anaweza akakosa kuwa mbunge. Unaweza ukadondosha hapo comment yako hapo chini na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story nje na ndani ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Can call me Ramili. Thank you. Tukutane katika